Okay.
Ndio umevaa nini hapa? Eh?
Si nguo jamani ama.
Hebu nenda kabadilishe hiyo nguo.
Kwa nini sasa?
Kabadilishe hiyo nguo.
Sio.
Nimekuambia badilisha hiyo nguo, huwezi kutoka na mimi ukiwa umevaa hivyo. Haya ndio nini kufanya hivyo? Kwa unanibishia, si ndio?
Mume wangu, leo ni siku yangu ya kuzaliwa, nimejichanga, nimenunua gauni langu nivae leo kweli afu nikalitoe mimi siendi.
Kabadilishe hiyo nguo. Kati ya mimi na wewe nani mwanaume?
Naelewa, lakini kwa hili mume wangu.
Kwa hiyo wewe unanibishia mimi, si ndio?
Sikubishi, lakini sifanyi, siendi.
Kwa hiyo ubadilishe nguo, si ndio? Mbavu. Badilisha nguo haraka tutoke. Tena nitagaili sasa hii birthday yenyewe tuweze kwenda kufanya. Wewe. Light. Light. Kwa hiyo mimi namwambia kabadilishe nguo anatoka.
Karibu sana.
Asante.
Jisikie kuwa na amani kabisa.
Asante sana.
Kuna friji langu, kuna juice, kuna maji, kuna wine. Japokuwa wine siwezi kukupa kwa sababu nimetoka hospitali. Kulete nini?
Maji tu inatosha. Asante.
Pole kwa kuacha peke yako.
Sijali. Asante.
Karibu.
Asante.
Pole kwa kuacha mwenyewe. Choo kipo hapo. Nimekuandalia nguo utabadilisha. Mimi naomba nitoke kidogo afu narudi.
Unaniacha hapa peke yangu?
Wewe usiwe na wasiwasi kwa sababu mimi hapa naishi mwenyewe. Naishi peke yangu, kwa hiyo kuwa na amani kabisa.
Salama kweli upo?
Tosha.
Shemeji. Nimekuja kumuulizia mke wangu. Hajafika kabisa huko kwako.
Leo mimi sijamuona kabisa, yani hajaja hata hapa.
Unajua mimi na mke wangu leo tumepishana kidogo. Kwenye kupishana mimi nikapandwa na hasira, nikampiga. Kwa kwenye kumpiga yeye amekasirika akaamua kukimbia. Kwa hiyo nikajua ni hasira tu, labda atakuwa ameenda hajaenda mbali. Nimesubiri saa la kwanza, saa la pili, saa la tatu, mbona sasa imeshakuwa tu too much. Nikaona kwa sababu huko jirani, nikaona so kesi ni heri nije nikuulize kama amefika huko nyumbani kwako.
Kutwa nzima hajafika, na kama akifika mimi nitakupa taarifa.
Sasa sio atakuwa kaenda wapi mwanamke? Shemeji Light ananichanganya sana eh. Sometimes mwenyewe anakuwa na hasira za kijinga jinga sana, nashindwa kuelewa. Ila sawa, naomba kitu kimoja, kama endapo atakuja usimwambie kama mimi nilikuja kwako. Eh? Unachotakiwa kufanya nipigie tu mimi simu nije niongee naye.
Sitomwambia chochote wala usijali, ila na wewe naye umezidi. Mwanamke hapigwi. Afu unamjua mwenyewe mkeo alivyo.
Amna shemeji, unajua kuna wakati mwingine wanawake wenyewe mnakuwa na majibu ya kijeuri sana. Si wanaume mikono yetu ni mepesi. Sasa ni ngumu sana kujicontrol kushindwa kufanya maamuzi. Ila kwenye hili pia naweza nikajifunza pia. Make sure Umwambii chochote kama nimekuja nyumbani kwako.
Yaani na mimi nakuahidi sitomwambia chochote, na tena narejea sitomwambia chochote. Alafu kuna yule rafiki yetu mwingine nitamuuliza kama kaenda kwake, mimi nitakupa taarifa.
Basi sawa, haina shida.
Haya, usijali.
Sasa na haya naenda kuyaosha sasa hivi ikiwa hata jioni haijafika. Kipenzi changu mwenyewe. Light. Halo shoga yangu. Mambo. Uko poa? You okay? Mbona unaongea kama unakimbizwa?
Hamna, niko sawa.
Ah ah. Uenda wapi?
Kuna sehemu nipo.
Eh.
Nilikuwa nakwambia hivi.
Shemeji yako akikupigia simu, mwambie kwamba nipo kwako. Kwa hivyo shoga yangu huyo aenda kudanga.
Hapana, nikija nitakwambia shoga yangu, ila akikupigia simu tu shemeji yako mwambie niko kwako, sawa?
Na akisema kwamba yeye yuko njiani yuafika hapa.
Hamna kitu kama hicho.
Aya, asante. Okay, bye shoga yangu. Aya. Aya, sasa ukitaka kurudi na uniambie. Watu waenda kudanga mjini. Aya, mie Malkia Mipasho niendelee kufanya zangu kazi zangu. Haya, ni usikiukeni wala kiumeni. Kwani wameambiana? Halo shemeji.
Habari yako sasa?
Safi, kwema?
Kwema. Vipi mke wangu Light amekuja kwako?
Ah, wamuulizia mkeo. Ya, yuko kwangu.
Yuko salama lakini?
Ya, yuko tu poa. Kwani kuna shida yoyote?
Tarafikiana kidogo tumegombana. Kwa alitoka nyumbani akiwa na hasira sana. Kwa nikawa na wasiwasi sana, sijui yuko wapi, nimemtafuta. Kwa nikakumbuka kumbe kuna rafiki yake ambaye anapenda kwenda kwake sana. Kwa ikabidi nikupigie shemeji yangu.
Usijali shemeji yangu, yuko tu hapa, yuko tu poa. Kama kuna shida yoyote nitakujulisha.
Basi mwache kwanza hasira yake ipungue, nitamtafuta tena baadaye.
Aya, kuwa na amani shemeji yangu mpenzi, eh? Si unajua Light anavyokupenda.
Shemeji bwana. Haya bwana.
Aya, haya shemeji yangu.
Haya.
Watu wasiende kudanga jamani. Ah, kutia na mikosi tu. Ah, unampa nini cha maana bwana? Acha wenzio wakusaidie.
Sio kwamba nilikuwa spidi sana. Mimi nilikuwa mwendo wa kawaida tu. Sema yule dada mwenyewe alikuwa kama kavurugwa.
Kwani kaumia sana?
Hapana, maana dokta ameniambia amepata mshtuko tu kidogo na injury kidogo alipata kichwani baada ya kujigonga.
Sasa kama mtu mwenyewe umeshinda naye, umemgonga, unajua ni kesi ile. Umemgonga na hajaumia, afu yupo nyumbani kwako mpaka saizi. Unachelewa nini? Pita naye, onyesha wanaume baba. Unanizalilisha rafiki yangu.
Baba una haraka hadi mgonjwa.
Hadi mgonjwa nini? Ili uonekane mwanaume lijali, afu nakuta mtu anakuja mpaka nyumbani kwako. Ujue wewe umefanya kumgonga ule ni kesi. Ikienda polisi mambo yanabadilika. Sasa wewe unataka fursa itumie, pita naye. Hata siku nyingine uje kukutana naye anakutia heshima.
Tena nilivyomgonga, nilivyokuwa namuokota katika kuokota vitambulisho vyake, vitu vyake, katika kuokota vitu vyake nikaona vitambulisho vyake, nikagundua leo siku yake ya kuzaliwa.
Ah, usiniambie.
Kwa hapo nachokifanya, nataka nikamchukulie kikeki na kizawadi kidogo nikamfanyia surprise.
Hapo umecheza. Kwa sababu bado unamleta. Sasa ukienda kuchukua na vizawadi hivyo hivyo, hapo hapo unamaliza issue. Usikae sana, maliza, afanye mambo yake. Wewe vipi ndugu yangu unachelewa nini?
Alafu sasa ubaya ya mtoto ni mzuri sana. Lakini anaonekana anapitia changamoto nyingi sana kwa mmea. Afreshe. Anapitia changamoto nyingi sana kwa mmea.
Da. Sasa wewe sikia. Tusiongee sana mwana. Wewe maliza shughuli zote hizo, mengine yote hayakuhusu. Fanya mambo yako. Maliza, ukimaliza unajikataa. Wanaume ndio tuko hivyo. Usizunguke sana mwanangu, unanizalilisha bwana ujue.
Baba uko na haraka. Oh, nani kama hata mgonjwa.
Mtoto si mkali?
Mrembo sana.
Sasa mrembo namwachaje?
Vipi ndugu yangu wewe? Unabaki baki nyuma. Sema nini? Kuna mambo namalizia malizia hapa mwanangu, alafu baadaye tutawasiliana, au sio?
Hamna shida ndugu yangu.
Maliza mwanangu.
Ah, baba sema una haraka sana.
Usisahau kunijulisha kinachoendelea basi.
Hamna shida.
Ukimaliza pia niambie.
Du. Basi sawa.
Fresh vibe.
Poa poa. Happy birthday to you.
Thank you. Lakini umejuaje?
Nilikuwa kwenye akili yako.
Asante, asante sana.
Usijali. I have a gift for you.
Asante.
You're welcome. Usijali.
Asante.
Usijali.
Asante sana. Ila nimkumbuka mume wangu. Kwamba nimpigie. Mume wangu. Mume wangu.
Wewe malaya. Mume wako ni wewe malaya, yaani kutoka mchana sasa hivi ndio unaamua kunitafuta mume wako, ndio? Hivi kwa nini malaya utaki wewe lakini eh? Sikiliza nikwambie. Kama ulikuwa umepanga, tafuta sababu ya kutaka kwenda kufanya umalaya wako kwa kufiligise. Nimekugusa kidogo umemwona. Sasa ukirudi nyumbani na kukata hiyo miguu hiyo.
Mume wangu lakini
Ili uwe mume wako, lakini mume wako nyoko, mume wako nyoko, mume wako nyoko. Ungekuwa mume wako ungekaa kuanzia mchana mpaka dakika hii ungerudi nyumbani. Mbwa malaya mzee, mbwa. Malaya mkubwa sasa utaona wewe mbwa na kuvunja miguu mbwa.